Nilipokea mwaliko siku chache sana ya kuja kuhudhuria shughuli hii, na nilikuwa nina safari, lakini kwa heshima yenu na kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya shughuli za kidini, inapotokea mialiko tuahirishe shughuli zote, tuhakikishe tunakuja kushiriki na nyinyi. Na mimi katika hili naomba kuwathibitishia kwa 100% kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, anathamini sana waumini wa dini zote, na ametupa maelekezo mahususi kabisa kwamba tuhakikishe nyinyi viongozi wa dini pamoja na waumini tunakuwa na nyinyi jirani sana, tunatatua changamoto zenu zote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, na zile ambazo ziko juu ya uwezo wetu tuzipeleke haraka sana aweze kuzitatua yeye mwenyewe. Anawapenda sana, naomba kuwathibitishia juu ya jambo hilo amekuwa. Lakini pia naomba kuwathibitishia kuwa mimi binafsi nawapenda sana. Bila kusahau, naomba kuwathibitishia kuwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa na ngazi nyingine zote zinawapenda sana na zinawathamini sana, na Chama cha Mapinduzi kinawategemea sana. Baba Askofu Mkuu, mimi niliambiwa pale wakati nakuja kwamba kwenye kanisa hili wanaita tu askofu mkuu, lakini mimi nafsi yangu inanisuta kabisa. Kwa heshima yangu binafsi, naona bora nitangulize neno hilo hilo tu kwa lengo la kukupa heshima iliyokuwa kubwa zaidi. Baba Askofu Mkuu, tunakuomba sana usiache kuendelea kutuombea dua. Tunakuomba sana katika maombi yako yote umuombee sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba sana katika maombi yako yote na waumini wako uendelee kuliombea taifa hili amani. Tunakuomba sana katika maombi yako na waumini wako na viongozi wengine wote uendelee kuniombea na mimi. Mwenyezi Mungu anilinde, anipe afya njema, furaha, amani na upendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu.